Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Ikhwata al-Islam, inna a'zama wasilatin tahfadhu at-tawazuna baina al-jamaa al-islamiyya hiya adabu ad-din. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watafuata mwendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufata yale ambayo aliamrisha na pia kwa kuacha yale ambayo alikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la kuelewa, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba njia kubwa au mstari mkubwa ambao unafanya Waislamu waweze kuishi vizuri ni mafunzo ya dini, mwenendo wa dini. Biadabi din yartafi'u an-nasu ila darajati as-salihin, wa innaha tajma' lilmuta'addib biha baina sa'adatay ad-dunya wal akhirah. Mafunzo ya dini kwa yule ambaye atashikamana naye, atashikamana na mafunzo hayo ya dini, basi atakuwa amepata utukufu wa duniani na akhera. Wa min adabi din kafu lisani an al-ithmi wal adha, kafu lisani an al-intilaq fi a'rad an-nas, kafu lisani an as-sukhriyati bin-nas au ramyihim bima hum minhu bari'un, idh anna dhalik yaqta'u al-ulfata bayna al-muslimin wa yahdimu al-ukhuwata fi ad-din, wa sayu'akhadhu al-ibadu alayhi ahkam al-hakimin. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema, mtu ambaye ataishikamana na mafunzo ya dini basi kwake itakuwa ni kupata faida duniani na akhera. Kwa hiyo miongoni mwa mafunzo ya dini ambaye alitufundisha kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ni kwamba tuziwie ndimi zetu, tuziwie ndimi zetu kutokuwaudhi watu, kutokuwasengenya watu, kuziwia ndimi zetu kutokuwavulia watu heshima zao, kuziwia ndimi zetu kutokuwafanyia maskhara watu au kuwazingizia yale ambayo tunajua kuwa sio kweli hawakuyafanya. Kwa sababu unapomzingizia ndugu yako Muislamu jambo ambalo una hakika kuwa hakulifanya, basi bila shaka hilo linavunja uhusiano kati ya wewe na yeye, na pia inakuwa ni picha mbaya kati ya Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi atawahukumu watu kwa makosa mengi sana. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu unapotamka jambo basi ujue kuwa linaandikwa na malaika wawili ambaye ni Raqibun na Atid. Ikiwa utatamka jambo ambalo la kuwa ni lizuri la kufurahisha, basi malaika Atid ndio anakuandikia mema, na unapotamka jambo ambalo lilikuwa libaya, vile vile malaika Raqibu anakuandikia makosa. Walaqad ajiba Muadh ibn Jabal sahibu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajiba min an yuakhidha Allahu al-abda bima yatakallamu bihi وقد أوصاه النبي صلى الله عليه وسلم بقوله بأن يكف لسانه، فقال معاذ رضي الله عنه: وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. قال له الرسول صلى الله عليه وسلم: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم. Sahaba Muadh, radhi za Mungu zimwendee, anasema siku moja alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akamuhusia, ewe Muadhi, chunga ulimi wako. Muadhi akaona ajabu, akajua kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akamuhesabu mtu katika yale ambaye anayesema. Muadhi akaona ajabu kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwamrisha kwamba achunge ulimi wake. Mtume akamjibu Muadhi, elewa ewe Muadhi kuwa hakuna jambo likubwa ambalo litawadumbukiza watu katika moto wa Jahannam isipokuwa ni ncha za ndimi zao, ni yale ambayo waliokuwa wakiyasema. Mtume akamwambia Muadhi, mama yako amekuchelewesha, ilikuwa inabidi uyajue haya kabla hatuja kufahamisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelewesha Muadhi kwamba jambo likubwa ambalo linawatupa watu katika moto wa Jahannam ni ndimi zao. Kwa hiyo katika watu finnasi man la yarda'uhu dinuhu an yutliqa lilisanihi al'anan fayusrifa fi at-tajanni 'ala an-nas fahadha tawilun wa hadha qasirun wa hadha akhmaqun wa hadha sakhif wa ka'annahu ukila bihim. Wengi kati yetu dini yetu au mafunzo yetu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayatuziwii kuwapekua watu, kuwavulia watu heshima zao. Wakati mwingine unasema huyu ni mrefu, Huyu ni mfupi, huyu ni pumbafu, huyu ni bwege. Utadhani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa nafasi ya wewe kuweza kuwakagua watu. Utadhani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa nafasi ya kuwapekua watu na pia kufuatilia aibu zao. Ndugu zangu Waislamu, likulli nasi auratun wa maaib, fatuba liman shaghaluhu aibuhu an uyubi nnas, kama warada fi alhadithi an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, tuba liman amila bi'ilmihi wa anfaqa al-fadla min malihi wa amsaka al-fadla min qawlihi, tuba liman malaka lisanahu wa wasi'ahu baituhu wa baka ala khati'atihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtu anazo aibu zake, kama huna hili basi utakuwa na lile. Kila mtu anazo aibu zake na kila mtu anayo mapungufu yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aipate pepo ya Mwenyezi Mungu, aipate pepo ya Mwenyezi Mungu, aipate pepo ya Mwenyezi Mungu yule ambaye aibu zake zitamtosheleza kutoangalia aibu za watu wengine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aipate pepo ya Mwenyezi Mungu yule ambaye atatumikisha ujuzi aliyokuwa nao na pia akatoa kilichozidi katika mali zake na pia akaziwia ulimi wake. Mtume anasema aipate pepo mja wa Mwenyezi Mungu yule ambaye atayemiliki ulimi wake na zikamtosha aibu zake na akalilia makosa yake ambaye aliyatanguliza. Wa min wasiyati rasuli sallallahu alayhi wasallam at-tawila li Abi Dharr, waliyahjuzuka 'ani nnasi ma ta'lamu min nafsik. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Dharr, ewe Abu Dharr, yale ambayo unayajua miongoni mwa aibu za watu basi yakutoshe wewe. Yale ambayo unayajua katika aibu zako wewe Abu Dharr yakufanye wewe usiweze kuziendea aibu za watu au kuzitangaza aibu za watu. Wa qutila rajulun fi al-ghazwi fabakat alayhi bakiyatun qaila wa shahidah, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wama yudriki annahu shahid la'allahu kana yatakallamu fima la ya'nihi. Siku moja lilipita jeneza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa mama mmoja akasifu jeneza hilo akisema, Mwenyezi Mungu amjalie huyo ambaye aliyekufa amekufa hali ya kuwa ni shahidi, amejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia mama yule, umejuaje kama atakuwa ni shahidi? Pengine alikuwa akizungumzia mambo ambayo yasiyomhusu, pengine alikuwa akizipekua aibu za watu. Kwa haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallama anataka kutuonesha kwamba kuwapekua watu aibu zao ni makosa ambayo sio na mfano. Amma ramyu almuslim bima huwa bari'un minhu fahuwa buhtun li'annahu yajma'u bayna alkadhibi walghiba wa kilahuma radhilatun wa kabira min kaba'iri dhunub. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Kumzingizia mwaminifu jambo ambalo asilokuwa nalo, basi hiyo ni buhti. Buhti kwa maana ya Kiswahili manake ni zaidi ya uongo. Ikiwa kama lile ambalo ulilomtaja kwalo atakuwa yuko nalo, basi utakuwa umemteta, na kama hatakuwa nalo, basi utakuwa umefanya buhti ambayo ni baya zaidi, kubwa zaidi kulikoni uongo. Sawa na kumteta mtu au kufanya buhti, yote ni makosa miongoni mwa makosa makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufahamisha kuwa ataadhibiwa kwa hayo mtu siku ya Kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika uongo unapelekea kunako maasi, na hakika maasi yanampelekea mtu kuingizwa motoni. Wayaqulu sallallahu alaihi wasallam, ayyuma rajulin ashaa ala rajulin muslimin bikalimatin huwa bari'un minha liyushinahu biha fi dunya kana haqqan ala Allahi an yudhibahu yawma alqiyamati fi an-nar hatta ya'tiya binafadi ma qal wa min ayna lahu an ya'tiya bihadha an-nafad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu yoyote ambaye atamzingizia mwenzi wake, Muislamu mwenzi wake, akamzingizia neno kwa ajili ya kumvulia adabu, kwa ajili ya kumvulia heshima hapa duniani, basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo hana msamaha. Itakuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuingiza motoni hadi pale atapokwenda kuleta ushahidi wa yale ambaye alimzingizia ndugu yake. Lakini atautoa wapi ushahidi baada ya kuwa yeye yuko motoni? Fattaqullaha ibadallah wataadabu biadabi alislam wa kuffu alsinatakum an kulli qawlin yughdibu Allaha واذكروا على الدوام قول المصطفى صلى الله عليه وسلم المسلم man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muogopeni Mwenyezi Mungu enyi waja wa Mungu, jalieni mafunzo ya Uislamu ndio yawe mafunzo yenu, ndio iwe desturi yenu katika maisha ya kila siku. Ziwieni ndimi zenu kutokana na yote yale ambayo yanaweza kuwa ni sababu ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na daima na milele mkumbukeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzi wake watasalimika, Waislamu wenzi wake hawatopatwa na matatizo kutoka kwake, sawa kupitia ulimi au kupitia mkono. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah tabaraka wa taala, enyi mlioamini, jikingeni sana na kuwadhania watu, kwa sababu mengi miongoni mwa dhana ambazo mnadhania watu ni maasi. Anazidi kusema Mwenyezi Mungu, wala tajassasu, wala msipekuani pekuani kujua kwa nini fulani iko hivi na kwa nini fulani iko hivi, wala msitetani wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kufanya kitendo kama hicho Ni kama vile unakula nyama ya ndugu yako hali ya kuwa amekusha kufa. Muokopeni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe madhambi, pia ni mwenye kurehemu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amma ba'd, يقول الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تخضع للسان وتقول له: اتق الله فينا فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. في هذا الحديث يا عباد الله ما يدفع إلى أخذ الحذر من اللسان وإلى استخدامه في النافع كذكر الله وقراءة القرآن وبذل النصيحة والأمر بالمعروف وغير ذلك من أبواب الخير، أو إلزامه بالصمت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila siku asubuhi inapochomoza, basi viungo vyote humwelekea kiungo ulimi na kumwambia, ndugu yetu ulimi, muokope Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Iwapo utanyooka wewe, basi na sisi viungo vingine tutanyooka, na iwapo utapinda na ukafanya makosa, basi nasi pia tutapinda na tutafanya makosa. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi waja wa Mungu, inatuonesha ni kiasi kwamba watu tunatakiwa kulinda, kuchukua tahadhari kutokana na ndimi zetu, na kwamba tusizitumikishi ndimi zetu isipokuwa katika yale ambayo yatakuwa na faida, yale ambayo yatakuwa na manufaa, kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kutoa nasiha, kama kuamrisha mema na mambo mengi miongoni mwa mambo ya kheri. Na kama mtu hukuweza kuulazimisha ulimi wako kutofanya mambo ya kheri, basi ni vizuri kwako uweze kuulazimisha ulimi wako ukae kimya. Itakuwa ni bora kwako, badili ya kuzungumza yale ambayo sio kuwa na faida, basi ni bora zaidi uweze kuufahamisha ulimi wako uweze kubakia kimya. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa khairi nadhir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an as-sahabati ajma'in wa an at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma hum bi ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. واحم حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم من أراد بالإسلام خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بالإسلام والمسلمين غير ذلك فأنت أولى به، فخذ أخذ عزيز مقتدر، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. اللهم Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Falastin ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Falastin ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum ala a'daihim أعدائك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصرهم على أعدائك الصهاينة المعتدين يا رب العالمين. اللهم رد إلينا في القريب العاجل المسجد الأقصى. اللهم رد إلينا في القريب العاجل المسجد الأقصى يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على النبي محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقم الصلاة.